Jina langu kwa ukamilifu naitwa Ashura Mussa Maisara, ni mlemavu wa miguu na pia ni mtumishi mstaafu wa afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi Kisiwandui, si chini ya miaka 20 pale. Nimestaafu, niko nyumbani nakula pensheni ya Chama cha Mapinduzi. Wote wananijua, kidogo tu watu sema hawanijui. Kwa hiyo kero yangu, baba yangu kwanza kapindua ndani ya nchi hii, Mussa Maisara Kheri, wote wanamjua, hakuna mgeni wa jina hili. Kwa hiyo nimefuata nyayo za marehemu baba yangu Mussa Maisara Kheri. Mimi sitorejesha kadi ya Chama cha Mapinduzi. Kero za Chama cha Mapinduzi nitatafuta pahala pa kuzipeleka ili wakubwa wasikie. Namshangilia sana Rais Magufuli, wawa kabisa, ni rais ambaye anatufaa na ndio maana akawa hana mgombea pekee kwa kule bara. Na hapa tumeletewa mtoto Hussein Mwinyi, atafata nyayo za Magufuli. Kero yangu sasa, uchaguzi uliofanywa wa jimbo la Kikwajuni sikuridhika nao, kwa mwakilishi na mbunge. Simtaki, simtaki, siwataki wote. Wameshindwa kutenda majukumu yao, hawakufanya ipasavyo. Sasa maoni yangu kwamba madamu mmetuletea ambao wengi wetu hatuwataki, haitokuwa sahihi kuwaweka wale wale. Katika wale wale waliogombea wachaguliwe wengine, watu wapige kura, tujue tunamtaka yupi, ili kukipatia ushindi Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Kikwajuni. Yanatuuma mambo mengi sana yanofanyika hapa. Sitaki kutaja watu kwa majina, lakini mnajua nini kimefanyika. Jamani, wagombea wawili wa jimbo la Kikwajuni hatuwataki, mwakilishi na mbunge, tuleteni wengine wowote wale, hata kama katika ile ile listi ya wale walogombea basi wapigiwe kura tena, lakini hawa wawili mbunge na mwakilishi hatuwataki.
Kwa nini sasa hamuwataki?
Kwa sababu ya utendaji wao hatujaridhika nao. Miaka 5 ya mwanzo tumewapa, tukaona kama wameteleza tuwape tena. Tumewapa tena 5, 10, hajafanya kitu cha maana hata mmoja kabisa.
Ina maana hakuna hata jema lolote mloliona katika miaka yote?
Mimi sijaliona, mimi Ashura Mussa sijaliona, sijui wengine, lakini mimi Ashura Mussa Maisara kwa mbunge na mwakilishi sijaona jema lake hata moja.
Na mnataka kiongozi wa aina gani katika jimbo hili ambalo akileta mnaweza kupunguza haya malalamiko mnayoyatoa sasa hivi?
Kiongozi kama rais wetu Magufuli tukimpata, lakini yeye ni rais, lakini kigezo kiwe kama cha Magufuli ndo tunamtaka sie, ili tupate maendeleo katika jimbo la Kikwajuni.
Kwa maana hiyo kura za maoni zimeshapigwa, na maanake kuna mchakato utaenda kwenye ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, hadi kupita katika ngazi ya kuu kabisa ambayo itakaweza kumteua mgombea kwa kupeperusha bendera Chama cha Mapinduzi. Hamuoni kama ni mapema kuanza kutoa haya malalamiko mnayotoa sasa?
Sasa kama hatujatoa sasa hivi ndo tukichelewa tunateleza, manake kama hatukutoa mapema wakipelekwa kule wakipita tushakosea, tushaharibu. Na mimi sina imani na chama chochote cha upinzani, kura yangu kupeleka upinzani sitaki. Na ndio maana tunasema hivi mapema, manake mambo yafanyike mapema huko jikoni.